Subscribe Miujiza TV.
Sanaa ina ethics zake, sanaa ina miiko yake.
Lakini leo hii pesa
Usichukue maisha ya uigizaji au ya mziki ukayaleta kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida.
akatazama wote, alafu akasema huyu kweli huyu
Madam Grace ametafsiri ni jinsi gani msanii anatakiwa kuwa.
yule aliyekufa lakini wale aliposema naomba mlete pasi kama sijaenda
Madam Grace amekuwa mwalimu, nimesema zaidi ya mara tatu. Amekuwa mwalimu, amekuwa kiongozi, lakini amekuwa mfano wa kuigwa.
ndugu yangu wapendwa,
Kwa hiyo kuna vitu vingi tasnia na binadamu kama wananchi ambao tumelala Kitanzania vya kujifunza kwa kupitia yeye.
sisi tena ni jukumu letu mimi na wewe kuwapalilia watoto
Amekuwa msanii mkubwa mwenye mafanikio kwenye kazi yake, lakini amekuwa mwigizaji nguli, lakini hakuwahi kuvaa uhusika wa uigizaji wake kwenye maisha yake.
Wangelikuwa ni watoto wadogo huyu, maana yake isingekuwa
Turudi kwenye Huba Tesa. Rado, Tesa alikuwa ni uigizaji wake hatuwezi kusahau kwa kawaida, lakini kuna moment ambazo nazikumbuka wakati anacheza baadhi ya scene. Natamani kufahamu kutoka kwako ni moment ipi ambayo unaikumbuka zaidi wakati akifanya zile scene, wewe kama ingizo jipya la Huba.
Msanii nguli huwezi kukumbuka kitu kimoja, utakumbuka vitu vingi. Nikianza kuvielezea hapa tutakesha. Ukumbuke Huba inakwenda almost mwaka wa 7 au wa 8 kama sikosei. Kwa hiyo amefanya mambo mengi makubwa, na hata mafanikio ya tamthilia ya Huba pale unapoyaona, yeye ana mchango wake mkubwa sana, na mchango wake sio wa yeye kama yeye, mchango wake ni wa talent na uwezo mkubwa wa kutafsiri maandiko ama skripti za waandishi na kuelewa director anataka nini. Ndio kitu ambacho kimepelekea unaona kwamba Huba imeweza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu Madam Grace, kwanza kwa Tanzania alikuwa ni mama ambaye ukimpa sini ya utajiri utamuona anavyovaa husika. Alikuwa ni mama ambaye ukimpa sini ya huzuni ama zile sini ambazo zinatakiwa kuonyesha majonzi, anaweza akafanya kitu ukajikuta na wewe kama ni mtazamaji umepokea na umeanza kulia pia. Na hiyo ni kipaji, sio kitu ambacho kila mtu anaweza akawa nacho. Kwa hiyo ana vitu vingi vya kumwelezea, hatuwezi kumaliza vitabu leo, pengine vitabu vya malegend kwa karne na karne na karne tabaki katika vichwa na kumbukumbu nzuri za tasnia ya filamu Tanzania. Yeah.
Upande wako ni kitu gani cha mwisho ambacho utaweza kukisahau kipindi cha uhai wa marehemu?
By the way, mimi ni mwenyekiti wa mabalozi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum wa kupinga ukatili wa kijinsia, na niko na mkataba wa kufanya mambo ya Women Economic Empowerment na Gender Based Violence, na Madam Grace alikuwa ni sehemu ya mabalozi wangu. Alikuwa anatamani kuona jamii yenye usawa wa kijinsia, alikuwa anatamani kuona watoto wadogo wanalelewa na kukuzwa katika mazingira mazuri na salama. Alikuwa anatamani kuona mwanamke anapata nguvu, anapata heshima na kuwa sehemu ya kukuza uchumi katika jamii yetu. Kwa hiyo kwa upande wangu nina vitu vingi vya kumzungumzia Grace. Yes.
Lado, upande wako kumalizia swali la mwisho, ni pigo kiasi gani katika tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania?
Yeah. Watu wanasema kwamba pengo la mtu halizibiki, lakini it's very difficult kupata mbadala wa Grace Mapunda. Na niseme tu kwa wasanii wenzangu, lakini pia kwa madirekta mbalimbali, tujaribu kuwatunza na kuwaheshimu sana malegend, kwa sababu unapompoteza mtu mwenye karaba kama ya Madam Grace, tafsiri yake kwamba industry imepoteza mtu muhimu na ni ngumu kupata mtu wa design yake. Kwa hiyo kwangu mimi ni pigo, na imani kwa industry nzima ya filamu Tanzania ni pigo kubwa kumpata mtu kama jinsi alivyokuwa mama yetu Madam Grace. Ni pigo kubwa kwa tasnia ya filamu, na sidhani kama hali hii inaweza ikafutika kwa haraka. Ni kama jinsi ambavyo alifariki legend Steven Charles Kanumba, kama jinsi ambavyo alipotea mzee wetu King Majuto na wasanii wengine wakubwa kina Shalo Millionaire na baadhi ya wasanii ambao walikuwa kwenye film industry wakifanya vizuri. Kwa hiyo tasnia hii imepata pigo, na mimi kwa niaba tu ya wasanii wenzangu wengine ni waombe tuendelee kuwa watulivu na kuomboleza vizuri kuhakikisha tunampumzisha Madam Grace sehemu salama. Yeah.
Leo umeongea kuhusiana na marehemu Kanumba, nikakumbuka kitu kimoja. Big Daddy ni moja kati ya movie ambayo zilifanya version. Tutegemee pia na movie moja ya mama au ambayo character yote ambayo ameigiza utaweza kufanya kitu kwa niaba yake?
Nakumbuka baada ya Kanumba kufariki nilifanya movie inaitwa Madu, kwa maana ya kuchukua wale watoto wake kucheza nao, lakini sasa Sijui kama nitaweza kufanya, sijui kama nitaweza kufanya na kufika kwenye peak ya uwezo aliokuwa anafanya yeye, especially ukiangalia yeye kuwa ni jinsia ya kike na mimi ni jinsia ya kiume, lakini katika career yangu as mwigizaji na nikiwa producer pia, ninafikiri kuna umuhimu wa kutengeneza labda documentary ambayo itakuwa inaelezea at least kumbukumbu nzuri za matukio mazuri na mafanikio ya Grace. Yes.
Na mimi nikushukuru kwa muda wako.
Shukran. Shukran.
Subscribe Miujiza.